Wewe
Naomba unisamehe mzee wangu. Na iwe taarifa ya habari.
taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki: ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Dhambi Takatifu katika sehemu ya 8. Jana katika sehemu ya 7 tulishia pale Karo akiwa anawaambia wazazi wake juu ambacho kitu kilichokuwa kimetokea. Na ikumbukwe Karo alikutwa amelewa kabisa kabisa, na mtu ambaye anadaiwa kumfanyia hivyo ni Mzee Kenani, baba mzazi wa Aidan. Baada ya kupewa juisi, sasa akawa anaeleza jinsi alivyokuwa amepewa juisi za kwenye makopo na Mzee Kenani na jinsi alivyoleweshwa na juisi hizo. Je, Karo aliwaambia kila kitu na nani ambaye alikuwa amembaka? Nini kiliendelea? Endelea nasi katika mwendelezo huu wa simulizi ya Dhambi Takatifu. Kumbuka, mtunzi wa simulizi hii ni Hashim Aziz. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Kwa maoni na ushauri tunaweza kutafutana kule. Lakini kwa upande wa sauti ya Karo ni Anna Mbawala, na kwa upande wa sauti ya mama mzazi wa Karo ni Felista Masai. Na hii ni sehemu ya 8. Aha, baada ya hapo nini kiliendelea?
Sikumbuki baba. Nilijihisi mwili wote ukiishiwa nguvu. Na sikuelewa tena kilichoendelea mpaka nilipozinduka na kujikuta nimelala chumbani kwangu.
Mungu wangu, mbona sitaki kuamini macho yangu, alisema baba yake Karo baada ya kusikia maelezo hayo ya mwanae. Akamgeukia mkewe ambaye alikuwa amejinamia akilia kwa uchungu. Kwa jinsi walivyokuwa wakiheshimiana na Mzee Kenani, hakuna aliyekuwa tayari kuamini kwamba anaweza kumfanyia ukatili huo binti yao ambaye kimsingi ni sawa na mwanae wa kumzaa. Ikabidi wasoge pembeni na kuanza kujadiliana nini cha kufanya. Karo akawa anaendelea kulia,
Haiwezekani mume wangu, lazima tuchukue hatua. Siwezi kukubali mwanangu aharibiwe kirahisi namna hii wakati nimehangaika sana kumlea mpaka amekuwa mkubwa.
alisema mama yake Karo, huku naye akiendelea kulia kwa uchungu. Uamuzi ambao waliufikia kwa pamoja ilikuwa ni kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi haraka iwezekanavyo. Wakamchukua binti yao na kwenda mpaka kwenye gari lao. Wakaingia na kuondoka kuelekea kituo cha polisi. Walipofika waliandikisha maelekezo kisha wakapewa fomu maalum kwa ajili ya kwenda hospitali ili Karo akapimwe na daktari ili kuthibitisha kama kweli amebakwa. Wakaondoka pamoja mpaka hospitali. Baada ya tukio ulienda kuoga?
Ndiyo dokta.
Ulikosea sana, kwani umevuruga kabisa ushahidi. Itakuwa vigumu kumtia hatiani mbakaji kwa kuwa hakuna tena ushahidi. Pole sana binti, alisema daktari wakati akiendelea kumfanyia vipimo Karo. Wazazi wake waliendelea kuhuzunika, kila mmoja macho yakiwa mekundu kutokana na kulia. Baada ya daktari kumaliza kazi yake, walirudi kituo cha polisi ambapo mipango kwa ajili ya kwenda kumkamata Mzee Kenani ilianza. Mkuu wa kituo akatoa gari pamoja na askari watatu kwa ajili ya kwenda kumkamata mzee huyo mwenye roho ya kinyama.
Na kwa upande wa familia Mzee Kenani huko napo, mzozo mkubwa uliendelea ndani ya nyumba ya Mzee Kenani kati yake na mkewe. Wakawa wanalumbana vikali kuhusu tukio lililotokea usiku. Mzee Kenani alikuwa akisisitiza kwamba hakufanya jambo lolote baya zaidi ya kunywa pombe mpaka usiku.
Hujafanya kitu, hata aibu huna mwanaume wewe.
Sijafanya kitu kweli mke wangu. Mimi nilikuwa na kunywa pombe zangu tu.
Na mtoto wa watu, yaani umemlewesha mtoto wa watu ili ufanikishe lengo lako. Mwanaume muuaji wewe, sijapata kuona. Nataka talaka yangu.
Alisema mama Aidan huku na yeye akianza kulia. Japokuwa hakuwa na uhakika wa kilichotokea, ushahidi wa mazingira ulimfanya aamini kwamba lazima mumewe alimuingilia kimwili Karo. Mzozo ulipoendelea, ilibidi mzee huyo aamke na kuanza kujiandaa kuondoka huku akiwa bado na pombe kichwani. Oh, mambo gani haya? Niondoke zangu. Akatoka na kumwacha mkewe akiwa anaendelea kulalama na kulia kwa uchungu.
Nitaficha wapi uso wangu mimi? Mwanaume umenitia aibu wewe. Sina hamu. Lazima utatoa talaka yangu,
Alisema mama Aidan wakati mumewe akitokomea kusikojulikana. Hakutaka hata kuondoka na gari. Akatembea kwa miguu mpaka barabarani alikosimamisha teksi. Ah, sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Hivi ni vitambulisho vyetu. Askari watatu wenye silaha walijitambulisha kwa mke wa mzee Kenani. Wakamweleza kuwa walikuwa wakimuhitaji mumewe.
Kwani amefanya nini tena?
Ataenda kujua mwenyewe huko kituoni, alisema askari mmoja huku akionyesha kutokuwa na hata chembe masiara. Wakaingia mpaka ndani, lakini hawakumkuta mzee. Ameenda wapi?
Wala hajaniaga, ameondoka muda si mrefu,
Alisema mama Aidan huku akiwa bado amepigwa na butwa. Kwa kuwa mtuhumiwa hakuwepo, walimwambia kuwa itabidi wamchukue yeye mpaka kituoni ili iwe rahisi kumpata mzee Kenani. Aidan alikuwa bado amelala, alishtuka baada ya kusikia mzozo sebuleni kwao, mama yake akibishana na watu. Haraka haraka akaamka na kuvaa nguo zake, akatoka mpaka sebuleni. Mungu wangu, kuna nini tena mama? Alijiuliza huku akiwa amepigwa na mshangao kuwaona askari wenye silaha wakijibizana na mama yake. Akasogea kutaka kujua kinachoendelea. Tunamchukua mama yako mpaka baba yako aje kujisalimisha kituoni, sawa? Alisema askari mmoja huku akimchukua mama Aidan. Wakatoka naye hadi nje na kumpakiza kwenye defender. Wakaondoka naye kwa kasi kubwa. Kwani kumetokea nini? Kwa nini baba anatafutwa na polisi? Aidan alijiuliza bila kupata majibu. Ikabidi atoke mbio mpaka nyumbani kwa kina Karo kuwapa taarifa kama kuna uwezekano wawasaidie. Alishangaa kukuta mlango umefungwa kuashiria kwamba hakukuwa na mtu yeyote ndani. Hali hiyo ilizidi kumchanganya sana. Akawa anajiuliza wameenda wapi asubuhi yote hiyo. Hakupata majibu. Haraka haraka akarudi mpaka nyumbani kwao. Akachukua simu yake na kuanza kutafuta namba ya baba yake. Alipoipata alianza kupiga, lakini iliita bila kupokelewa. Akatoka na kusimama mlangoni. Akaendelea kupiga simu lakini ilikuwa ikiita tu bila kupokelewa. Basi kakaa kana zubaa zubaa pale mlangoni, kakiwa kamejishika tama, maskini ya Mungu. Alipopiga kwa mara ya tatu, aligundua kwa simu ilikuwa ikiita kutoka ndani ya gari la baba yake. He, kwani baba ameenda wapi mpaka aache simu yake? Alijiuliza, lakini bado hakupata majibu. Ikabidi aingie ndani na kwenda kuchukua ufunguo wa gari. Akatoka na kulifungua kwa lengo la kuchukua simu ya baba yake. Ghafla aliona kitu kwenye siti ya nyuma kilichomshangaza sana. Akiwa ni kama haamini, alisogea taratibu huku akikichunguza vizuri kitu hicho. Ilikuwa ni nguo ya ndani tena ya kike, ikiwa kwenye siti ya nyuma ya gari hilo la baba yake. Alipoichunguza vizuri, Aligundua kuwa ilikuwa imechanwa chanwa sana. Akazidi kujiuliza maswali yaliyokosa majibu. Mungu wangu, kwa nini kimetokea? Mbona sielewi?
Nitauficha wapi uso wangu mimi? Mwanaume umenitia aibu wewe. Sina hamu, lazima utatoa talaka yangu.
Maneno hayo yaliendelea kukitesa kichwa cha mzee Kenani, akiyakumbuka maneno makali aliambiwa na mkewe. Mara akiwa katika lindi la mawazo, akasikia sauti ikimuuliza, "Mzee, unaelekea wapi mzee?" "Nipeleke Crossbar," alisema baba yake Aidan kwa sauti iliyoonyesha wazi kwamba ameamka na pombe kichwani. "Crossbar asubuhi hii huwa hawafungui." Kijana, wewe nipeleke Crossbar. Sitaki maelezo wala hadithi za sungura na fisi, umeelewa? Aling'aka mzee Kenani huku akiyumba yumba. Akapanda kwenye bodaboda kwa fujo na safari ya kuelekea Crossbar ikaanza. Baada ya muda, tayari mzee Kenani alikuwa amefika Crossbar. Japokuwa baa hiyo aliyozoea kunywa pombe ilikuwa imefungwa kwani bado ilikuwa ni asubuhi sana. Aliwagongea wahudumu walikuwa wakilala vyumba vya uani ambapo waliamka na kumsikiliza. "Ebu, nataka bia tatu za baridi na mzinga mkubwa wa pombe kali." "Leo mapema mzee Kenani, kuna usalama kweli huku tukako?" "Wewe leta pombe. Hayo mengine hayakuhusu, sawa? It's none of your business." Aling'aka mzee huyo bila hiana. Mhudumu akamletea chupa tatu za bia alizoanza kuzigida kwa fujo. Nusu saa tu baadaye chupa zote tatu zilikuwa tupu. "Ewe, ongeza nyingine kama hizi," alisema mzee Kenani kwa sauti iliyoonyesha wazi kwamba pombe zilikuwa zimemkolea. Japokuwa ilikuwa ni asubuhi, aliendelea kunywa pombe kwa fujo. Ilipofika saa 4 za asubuhi, tayari alikuwa tilalila mithili ya mtu aliyeamka na pombe kichwani tangu jana yake. "Una nini leo mzee Kenani? Sio kawaida yako kupiga mitungi asubuhi yote hii. Ina maana leo huendi kazini? Hivi kwa nini hamnielewi nyinyi vijana? Nimesema sitaki maswali ya aina yoyote sasa hivi," alifoka mzee Kenani kwa sauti ya kilevi. Wahudumu ambao ndio kwanza walikuwa wakitoa viti kwa ajili ya kuanza kufungua baa hiyo, ilibidi wafyate mkia. Wakaendelea kumhudumia mzee Kenani ambaye ndani ya muda mfupi tu alikuwa amelewa chakari kabisa. Licha ya kulewa, bado kumbukumbu za tukio alilolifanya usiku uliopita ziliendelea kukisumbua kichwa chake. Mara kwa mara akawa anaweweseka na kutamka maneno yasiyoeleweka. Akiwa katika hali hiyo, alishtuka baada ya kuona gari la polisi likija na kupaki mbele ya baa hiyo. Askari wanne wenye silaha wakateremka na kuanza kuangaza macho huku na kule. Mzee Kenani akawa anawashangaa mithili ya mtu aliyepooza mwili. "Yule pale," askari mmoja alisema. Kufumba na kufumbua, askari hao wakamvamia mzee Kenani ambaye tayari alikuwa amelewa sana. Wakamkamata na kumfunga pingu. Wakawa wanamkokota kama kondoo anayepelekwa machinjioni. "Kwani nimefanya nini jamani?" "Utaenda kujua huko huko ukifika kituoni, mbakaji mkubwa wewe," alisema askari mmoja. Kauli iliyompa picha mzee Kenani akaelewa kilichokuwa kinaendelea. "Mtu mzima naumbuka leo, yani mimi ni wa kukamatwa na polisi kwa kesi ya ubakaji," alisema chini chini mzee Kenani wakati akipakizwa kwenye defender. Safari ya kuelekea kituo cha polisi ikaanza, huku mikononi akiwa na pingu. Alipofikishwa kituoni, alishangaa kumkuta mkewe akiwa chini ya ulinzi wa polisi, huku baba na mama Karo pamoja na binti yao wakiwa wamekaa pembeni nje kidogo ya kituo hicho. Kwa jinsi alivyojisikia aibu kuwakuta wazazi wa Karo wakiwa na binti yao nje ya kituo hicho, mzee Kenani alitamani ardhi ipasuke na kumeza. Akashushwa msobe msobe kwenye gari la polisi na kuingizwa ndani ya kituo hicho. Wakati akiingizwa mahabusu, mkewe alifunguliwa na kuachiwa huru. Wakakutana uso kwa uso kwenye korido ya kituo cha polisi.
Ukifanikiwa kutoka nataka talaka yangu. Siwezi kuvumilia upuuzi huu. Nini ulichokikosa kwangu mpaka ukaamua kwenda kubaka? Hunifai tena.
Mzee Kenani alishindwa cha kujibu, akaingizwa mahabusu na geti la chuma likabamizwa kwa nguvu, kisha likafungwa kwa kufuli kubwa. Huo ukawa mwanzo wa maisha mapya ya Mzee Kenani gerezani. Je, ni nini kitaendelea? Mzee Kenani hatima ya kesi yake itakuwaje? Usikose mwendelezo wa simulizi hii ya Dhambi Takatifu katika sehemu ya 8. Mtunzi ni Hashim Aziz na msimulizi ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Kwenye upande wa sauti ya Karo ni Ana Mbawala, na kwa upande wa sauti ya mama mzazi wa Karo ni Felista Masai, na kwa upande wa sauti ya mama mzazi wa Aidan imeingizwa na Lucy Kalage. Hadithi hii imedhaminiwa na Jafari G Hardware and Machinery Company. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki. Wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099 pamoja na Jambo Food Products ambao wanakuambia maisha hunoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha na vinywaji kede kede vya Jambo. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.